Mwanamuziki mashuhuri King Kaka na mkewe Nana Owiti wametengana baada ya kuoana kwa miaka 13. Wapenzi hao wa zamani walitoa taarifa pamoja kupitia mitandao yao ya kijamii na kuelezea lengo lao hasa litakuwa ni kulea watoto wao watatu ambao waliwapata kwa pamoja. Kama utakumbuka, taarifa ya wawili hawa kutengana ilianza mapema mwezi Mei na kulikuwa na tetesi ya kwamba waliachana, lakini King Kaka aliweza kujitokeza na kuzizima tetesi hizo. Sasa siku ya leo kupitia mitandao yao ya kijamii, King Kaka pamoja na Nana waliweza kufichua kuwa ulikuwa ni uamuzi mgumu ambao hawakuwahi kufikiria wangewafanya siku moja. Hii inakuja ni miezi kadhaa baada ya uvumi kuenea kuwa walikuwa wametengana, jambo lililomfanya King Kaka kujitokeza na kukanusha madai hayo. Sehemu ya taarifa hiyo ambayo wameitoa ilikuwa inasema, kwa kweli hatukuwahi kufikiria kuwa siku moja tungeandika taarifa kama hii, lakini ni hali ya maisha. Baada ya tafakari na kuzingatia kwa muda mrefu, tumefanya uamuzi mgumu wa kutamatisha uhusiano wetu, na ni katika kipindi cha miaka 13 tumeshirikiana kumbukumbu zisizohesabika, tukajenga maisha pamoja, na muhimu zaidi kuwalea watoto wetu watatu ambao daima watakuwa kipaumbele chetu kikuu. Lengo letu linabaki kuwa ni kuwalea watoto wetu kwa upendo, uthabiti na heshima. Wao ndio moyo wa kila kitu tunachofanya, na furaha na ustawi wao utabaki kuwa jambo la kwanza. Tunashukuru kwa upendo na msaada ambao tumewapokea katika safari yetu ya pamoja, na tunaomba uendelee wema wako tunapokuchukua hatua hii inayofuata. Huu ni uamuzi wa pamoja unaofanywa kwa kuheshimiana na tunatazamiana kukumbatia maisha yake ya baadaye kama watu binafsi, huku tukiendelea kushirikiana kama wazazi kwa ushirikiano na ari ambayo tumekuwa nayo siku zote. Asante kwa kuheshimu faragha yetu. Hayo ni maneno ya kwake King Kaka pamoja na Nana, ambapo wameamua kuyatangaza maamuzi yao hadharani kuhusiana na mahusiano yao. Sasa hapo awali King Kaka aliweza kufunguka kuhusu ndoa yake na Nana na kushiriki kuwa wanagombana kama wanandoa wa kawaida. Lakini pia msanii huyo wa muziki alifichua kuwa yeye na Nana wakati mwingine wanaweza kwenda siku kadhaa bila kuzungumzana kutokana na ugomvi, na kusisitiza kuwa mahusiano hayana fomula maalum. Lakini pia King Kaka aliongeza kuwa anawatunza watoto 9 wakiwemo mtoto wa mfanyakazi wao wa nyumbani na wengine aliowachukua kama wake. Hii ni miongoni ya taarifa kutokea kule +254 nchini Kenya.